Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Baba. Hallelujah. Oh. Amen. Hallelujah. Amen. Baba. Hallelujah. Oh. Yesu wangu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Baba. Hallelujah. Hebu tamka kitu tu kwa dakika hii moja. Neno lako ni mbegu ya uzima, Yesu. Neno lako ni pumzi iliyo hai. Ulinena na ikawa, ilikuwa giza ikawa nuru, ilikuwa bahari ikajitenga na nchi kavu ikaonekana. Ulinena neno lako likaumba na ikawa. Vyote vilifanyika kwa neno. Tunaenda kulipokea neno lako. Tawala mioyo yetu, Bwana Yesu mwenye nguvu. Tukuka mahali hapa tu, idhihirisha kwa kipindi hiki, nitumie tu kama chombo chako mbele zako Mfalme. Naachilia moyo wangu kwako, Roho Mtakatifu, karibu. Tawala mahali hapa, tawala anga hii, tawala kanisa lako hili Jehova, pembe zote na kona zote, hata mwisho wa sauti inapofikia, neno lako lifike, lifungue mtu njiani, limkomboe na kumweka huru. Asante Mfalme. Bwana Yesu, pewe sifa milele wakati na majira haya. Naomba ukajitwalie utukufu kwa kila jambo, kwa uwezo wa jina lako. Napungua, wewe uongezeke ndani yangu, kwa utukufu wako Jehova. Ni chombo kazi ya mikono yako, si mimi, ni wewe uliye ndani yangu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufunze, mwalimu mwema, kwa utukufu wako na kwa uweza wako, nalibariki neno lako hili kwa jina la Yesu tunaamini, amen. Naweza ukaketi sasa. Mungu wetu ni wa neema na ni mzuri, na Mungu ni wa maajabu. Utakapojiweka katika hali fulani ya kiungu, unaona ya kwamba Mungu anakuonekania na kukukwepesha mitego. Jana Nilitoka kazini nikaenda nyumbani na nikawa na mawili mawili kuja kwa kesha ya Jumamosi. Mpaka mwisho nikasema wacha nitulie hapa nyumbani kwa sababu mama yenu alikuwa hayuko. Sasa ile Ijumaa nilipokesha, nilipoenda Jumapili pale nilikaa nje kwa muda kitambo watu waamke wafungue mlango. Sasa nikaona hiyo jana nikasema wacha nitulie hapa nyumbani kwa sababu nikija kukesha nikitoka Sunday asubuhi kwenda nyumbani itabidi nitulie mpaka saa 4 ndio milango ifunguliwe, maana mama yenu hayupo. Nikatulia pale nyumbani, nikawa namtafuta Mungu tu, namuomba Mungu. Ilipofika usiku kama saa 5 kasoro hapo, Roho Mungu akaniambia ondoka hapa, enda mahali peke yako kwenye nyumba ya Mungu. Na nikaelekezwa kwenda pale Mother Church. Na kuna muda sijawahi enda hapo. Kuna wakati nilikuwa naenda hapo hasa kuanzia Jumatano, ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nilikuwa naenda hapo nikikesha na maombi. Niko na muda nafikiri tangu mwaka jana. Lakini wa usiku Roho Mungu akaniambia ondoka hapa saa hii, enda. Saa ni saa 5 kasoro. Kasema sasa itakuwaje na mtaa si mzuri hapa. Nikamwambia Mungu nitolee njia nipate pikipiki hapo nje. Nilipotoka hapo nje tu kufungua geti hivi sawa sawa na pikipiki. Sasa nikaenda. Nikienda mle njiani nikawa najiuliza maswali. Pale kuna waimbaji wanaimba. Sasa hapa Roho wa Mungu ameniambia nikakae hapo peke yangu niombe. Na wale wanaimba pale na wanakesha pale itakuwaje? Lakini roho nyingine kwa upole bado ile ya Mungu ananiambia enda, nikiwa juu ya pikipiki. Nilipofika hapo kanisani nikawapata kweli washamaliza kuimba, nao wameamua hawatalala hapo, wanafunga mlango waende. Bwana Yesu asifiwe. Kawaambia nipateni funguo. Nikaingia pale ndani nikatulia hapo, nikakesha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka asubuhi bila kujua ni nini kinachoendelea. Nimeambiwa nikaombe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshangaa nikifika hapa, nimesikia kuna nini? Roho mbili kutoka wapi? Baharini zilikuwa zimekuja kunirusha mshale. Alafu jana nimeongozwa kwenda kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mungu hufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mungu ambavyo huwa anafanya kazi, anakunenea ufanye, uondoke mahali ukakae mahali peke yako uombe. Nami nimekesha kuomba hata sikulala kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme hivi, tunastahili kuwa na vitu katika roho ambazo tutakuwa tunaweza kuutii ule Roho Mtakatifu ili tuweze kukwepeshwa na kitu kinakuja macho haya. Asifiwe Yesu. Ukiwa na yule roho ndani yako na ukiwa kuna utiifu fulani ambao unamtii, ataweza kukukwepesha na mengi zaidi. Nilisikia tu hiyo sauti ikiniambia ondoka, enda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo katika maombi ndipo nikaweza, nilipofika kama saa 9 kasoro hapo, maana nimeomba mpaka nikamaliza. Ilipofika saa 10 kasoro nafikiri hiyo ndio nikaamua acha nitengeneze hizo biti sasa ambazo tunazisikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikacheza keyboard pale mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi ndo nikaondoka. Asifiwe Yesu. Ndipo hapo nikaweza kutoa neno hili ambalo nataka nikufundishe hapa, ya kwamba nataka nifundishe kuhusu kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Nimetiwa kwenye klasi pale nikifundishwa hilo neno, kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Roho wa Mungu akawa ananifundisha mambo pale, ikawa napata picha mbalimbali ambazo zimeleta mambo mengi kwa maisha ya watu, wamekosa kupokea miujiza yao. Ni notes utaandika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamekosa kupokea miujiza ndani ya maisha yao kwa sababu ya kukosa kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Kuna miungu na kuna Mungu. Watu waabudu miungu na kuna watu waabudu Mungu halisi. Sasa kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Neno hili uhakika, unaliona ni neno fulani la Kigiriki ambalo limetokana kwa maandiko, na unaona neno hili linaonyesha ya kwamba kuwa na uhakika ni kwamba ndiyo imani halisi kulingana na Biblia kwenye kitabu cha Waebrania hapo. Kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza. Neno hili imani limeleta hapo. Maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana huo ni mstari wa pili nimeongeza tu. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Hivyo unaona kwamba neno hili uhakika, kuwa na uhakika, unaona ndiyo imani halisi. Na Paulo alisimulia neno hili la uhakika vizuri, na tunaona kwamba alikuwa akifundisha ya kwamba kuwa na uhakika ndiyo imani, kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo na kuwa na uhakika ya kutarajia mambo yasiyoonekana. Kuwa na uhakika ndiyo imesababisha watu wengi wamekosa kuona muujiza, wamekutana na neema wakakosa kupata neema kwa sababu ya kukosa kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba point number 1, tunaona kwamba mtu asiye na uhakika siku zote huwa ana sita sita. Na maandiko yanasema vizuri kwenye kitabu cha Yakobo 1:6 mpaka 8, mistari miwili hii. Mtu asiye na imani, asiye na uhakika, Yakobo 1:6 na 8. Maandiko yanasema hivi. Waraka wa Yakobo. Maandiko yanasema ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili mbili husitasita katika njia zake zote. Tunaona hapo kwamba mtu asiye na uhakika siku zote husitasita. Na mtu huyu ukimuuliza kitu, je, utapona? Hutumia maneno haya. Anaweza kukwambia nafikiri nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Na anaweza akatumia neno la pili, nadhani. Huyu mtu hana uhakika, na uhakika ndiyo imani halisi. Kwa hivyo atakaposema nafikiri ni kwamba haamini. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko hapo yanasema kwamba mtu kama huyu hawezi kupokea chochote kwa sababu hana ule uhakika. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko yanasema vizuri hapo kwenye Waebrania, yanajibu vizuri, yanaagiza Waebrania hiyo 11:6.
Yanaagiza vizuri hapa. Yanasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Maandiko yanatuagiza kwamba anaye sita sita hawezi kupokea. Na maandiko yanasema kwamba yeyote amwendeaye Mungu, amwendeaye Mungu ni mimi na wewe leo, lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Kuna maneno hapo yametengwa mazito zaidi ambayo ni kwamba lazima mtu aamini. Number 1, aamini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba Mungu yupo. Unapoamini kwamba Mungu yupo kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, hapo ndipo unaweka imani ya kwamba unaamini ya kwamba Yesu Kristo yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuelezea vizuri hata kwenye kitabu cha Yohana 3:36 na Yohana 7:38 na Yohana 14:12. Tarejelea Yohana 3:36, Yohana 7:38, Yohana 14:12. Yanaeleza kuhusu kwamba yeyote aaminie anao uzima. Na imani ni kuwa na uhakika. Hakuna nafikiri ama nadhani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maneno haya mawili yametengwa ya kwamba yeyote amwendeaye Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Hiyo ni number 1. Number 2, unaona kwamba yeyote amwendeaye Mungu lazima ajue ya kwamba Mungu huwapa watu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukija hapa kwenye lazima ujue kwamba Mungu yuko, tunapata mfano wa mtu mmoja anaitwa Ayubu. Alipokuwa kwenye mateso kipindi cha taabu, alipokuwa akifuatwa anaambiwa kaa na Mungu wako tangu uombe vimetosha na uponi bado hata ndo unaendelea kuzidi. Kipindi hiki kilikuwa kigumu kwake. Lakini Ayubu alisema kwamba najua mtetezi wangu yu hai. Sasa swali tunakuja hapa, kwa nini alikataa kumkana Mungu? Alitumia neno najua. Hii ni dhahiri ya kwamba alikuwa anamjua Mungu kwa viwango fulani katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu ameganda katika imani fulani haondoki, kuna vile anavyojua kuliko wewe. Asifiwe Yesu. Sasa tuna mfano wa Ayubu ni wa kuigwa. Yeye alisema najua mtetezi wangu yu hai. Na hata leo Mkristo ukiishi maisha ya kusema najua Mungu yu hai, ukiishi ukisema najua Mungu yupo, hata unapopitia kwenye shida ukisema najua Mungu yupo, hata kama niko kwenye hali hii, hiyo hali huwa inamjenga Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inamjenga Mungu, na ndivyo ilijenga moyo wa Mungu mpaka mwisho. Mungu akasema sitaacha jina langu liaibike, akarudi chini akamuokoa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaishi akisema ninajua Mungu wangu yupo, hata kama nadharauliwa. Maana walitumwa mpaka wazee wa mitaa wakaenda kwa Ayubu wamwambie kana wewe. Bibi alimkana. Marafiki zake wakatumwa, nendeni mkamwambie yule atakufa shida ile. Lakini akasema hapana. Akasema ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapoishi ukijua Mungu yupo, kuna siku rehema za Mungu zitakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, unapojua kwamba Mungu huwapa watu, kupewa kitu ni sawa na kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua, alisema ya kwamba ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hilo neno mtapewa ni kwamba utakapojua kwamba Mungu hupeana vitu, hiyo ni sawa na kusema ninajua Mungu anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoishi katika mambo haya, kujua kwamba Mungu hujibu maombi, hiyo kitu kijenga inaenda kuzaliwa jibu la maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naongea hivyo? Kile unachokitamka kwa moyo wako Hicho hicho ndo unajifunga, hicho hicho ndo unajifungua. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasemaje? Aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo, na ndivyo maisha yake. Uko vile ulivyo kwa sababu ya vile unavyojiona ndani ya moyo wako. Sasa unatembea kwa misingi ya imani ya vile uonavyo, si ubadili vile unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuona hohehahe, wewe jione nani? Tajiri. Unapojijenga katika misingi hiyo, Mungu anafungua kamba kwa maisha yako, anakupeleka katika ngazi ya kile unachokiona ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa unaishi ukijua Mungu najua hupeana vitu, hujibu maombi. Sasa ishi na ombi fulani la tofauti na vile unavyoishi. Na nielewa vizuri hapo? Asifiwe Yesu. Ishi na ombi fulani tofauti na vile uli. Kwa mfano, kama huna kazi, ishi na maombi ya kwamba Bwana nipe kazi. Asifiwe Yesu. Sasa unapojua mambo haya kama Mungu huwapa na huwapa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alikuwa anafundisha hapo ya kwamba yeyote amwendeaye Mungu aamini ya kwamba Mungu yupo. Maana usipoamini ya kwamba Mungu yupo, hauwezi pata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nuende ukijua kwamba Mungu yupo, hata ujapotishiwa ama hali na majira zibadilike, usione zinakuwa ngumu zaidi. Wewe unastahili useme kwamba najua Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna majira yanakuja yanabadilika, yanakuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Na hayo majira kuna mengine yameletwa, ndio njia upitie hapo. Asifiwe Yesu. Sasa usiposimama na kutambua kwamba Mungu yupo, uyakwepe yale majira na hakuna njia nyingine. Si ukirudi tena bado utapitishwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni heri ukiri ya kwamba najua Mungu yupo hata kama ni kipindi gani, na unaenda. Asifiwe Yesu. Neno lingine hapo, unapojua kwamba Mungu hapa akina nani wamtafutao. Alisema vizuri hapa. Unapoamini ya kwamba Mungu yupo na Mungu huwapa thawabu akina nani? Wale wamtafutao. Unapokaa katika anga hiyo, unapoishi ukijua kwamba Mungu huwapatia thawabu. Kuna watu Mungu huwapa thawabu na ni wale wamtafutao Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamtafutao Mungu tena usiku na mchana, tena kwa bidii, Mungu huwapa thawabu. Ndio maana Daudi akasemaje? Tangia nikiwa mtoto mdogo mpaka sasa sijawahi ona mwenye haki wa Mungu ameachwa bado, wala kuombaomba chakula. Yeyote anaishi maisha ya kumtafuta Mungu hauwezi kuwa ombaomba na wewe naomba Mungu. Sijawahi ona hivyo. Kuna mtu ni ombaomba hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi ruhusu uwe hivyo. Na maandiko yanasema vizuri ya kwamba naye Mungu atawajaza furaha yake juu yenu. Unajua maana ya kujazwa furaha? Maana ya kujazwa furaha ni kwamba ule wakati ukiwa kwenye shida huwa moyo na masumbufu na stress nyingi. Sasa lile tatizo kuondolewa, huwa haliwezi ondolewa kwanza, ni mpaka upewe amani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ibilisi naye akitaka kukuharibu kwa maisha yako, anaanza kuondoa amani. Maana akiondoa amani, automatically maombi inapotea. Na maombi ikipotea, hapo ndo anachukua vitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na amani ataiondoa kwa njia gani? Ataleta kitu kitakachokusumbua. Ataleta kitu kitakachokuacha wache yote ukifuate kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa wale wanaomtafuta Mungu, maandiko yanasema kwamba huwapa thawabu yule Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa mtu anakudharau, kwa nini huyu naye kila siku Jumapili kanisani, mpaka umeitwa majina, unaambiwa huyu ni babake chachi, huyu ni mamake chachi, huyu ni mama maombi, kwa sababu ya kuja kanisani. Lakini usiwahi choka. Asifiwe Yesu. Usiwahi choka wala kuzimia roho, kwa sababu Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Asifiwe Yesu. Tunaenda pamoja. Nafundisha kuhusu kuwa na uhakika na Mungu aliye juu. Umjue ya kwamba Mungu hujibu. Hii inakupa nguvu ya kwamba ninajua ni nini nakiabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mmoja aliniambia, wewe nawe kila mara kufunga tu, watafuta nini basi? Nikamwambia, wataka kukiona kile nakitafuta, utakiona kile nakitafuta. Ilikuwa maana ilipofika Tuesday asubuhi alikiona kile nakitafuta. Asifiwe Yesu. Hivi unaona kwamba unapojua Mungu aliye juu ya kwamba yu hai, unapojua yupo, unapojua kwamba Mungu hupeana thawabu kwa tafuta, utakuwa na uhakika na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ile 50-50 ya kwamba basi sioni, basi sielewi, itaondoka. Kwanza mjue Mungu kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni msingi ya kwamba umjue kwanza Mungu yupo. Hulipa, huhukumu watu na huadhibu watu na huwapa watu thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojua hivyo, zinakupatia msingi ya kwamba hata ukatetemeshwa utabaki kama Ayubu. Asifiwe Yesu. Hata upite kwenye mabonde. Ndio maana Daudi akasema kwamba hata nijapopita kwenye shimo la uharibifu sitaangamia. Alisema maana gongo langu na fimbo yangu yu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema vile? Alisema maana alimjua Mungu. Mpendwa, na kushauri umjue Mungu, si vile unavyosikia. Asifiwe Yesu. Mjue Mungu kwa viwango fulani. Ukimjua Mungu kwa viwango fulani, ukimjua tu hautawahi tetemeshwa na vitu fulani hii dunia. Asifiwe Yesu. Watu wengi wamekosa kupokea miujiza kwa sababu ya kudoubt, shaka. Vitakuwa wema, vitakuwa. Asifiwe Yesu. Yaani anaweka dosari. Sasa nakufundisha kutoa hiyo dosari kwenda kama mwenda wazimu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa shaka ni mtu ana dosari 50-50. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2. Mungu alijidhihirisha kwa manabii zamani. Na manabii, na huyu Mungu alishuhudia kwa manabii. Na manabii wakainuka na ujasiri, wakatenda kile ambacho Mungu amewanenea. Na wakahubiri Injili. Na Mungu akajidhihirisha kwa wale watu. Na yeye aliyeamini matendo ya Mungu aliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Walitabiri na wakazidhihirisha kazi za Mungu. Asifiwe Yesu. Na ikiwa manabii walikuweko, na hapa hata leo manabii wanatumwa. Ndio maana waandishi walimhoji Yesu kupitia kwa wanafunzi. Wanafunzi wakamjia Yesu akamwambia, mbona ulikuja wewe kimbele? Asifiwe Yesu. Na waandishi walisema kwamba inastahili aje Elia kwanza, mbona umekuja wewe kimbele? Yesu akamwambia, ni kweli kile kilichoandikwa ni kweli, lakini je, mwajuaje kawa Elia alikuja na hamkumtambua? Ndipo akapata ufahamu ya kwamba alikuwa ni nani? Ni Yohana. Maana Yohana ukisoma kwenye maandiko katika ujio wake, maandiko inasema alikuja kwa roho ya Elia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndio unaona kwamba kuna manabii wa kale roho zao unakutana nazo na kuzitambua si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa kazi za mbingu zinadhihirika kwa manabii, inastahili uamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kweli, lilikuja na liliandikwa Kiarabu. Waarabu ndio walitafsiri Biblia wakaiandika. Maana ilikuja kwa lugha ile ya Kiisraeli ambayo imeshikamana na Kiarabu. Waarabu ndio walikuwa wamesoma wakatafsiri hiyo Biblia. Na walitafsiri kitu ambacho kimeandikwa ambacho kilitendeka. Asifiwe Yesu. Si kitu ambacho kilitungwa, ni mambo yalitendeka. Na kwa sababu ni mambo yalitendeka na ya hai, uthibitisho wake uko wapi? Wakati anapohubiriwa na kufanya kazi, inadhihirisha ya kwamba kilichoandikwa ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichoandikwa ni kweli, ili tupone ni tuamini yaliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ni kinywa cha Mungu. Kwa Biblia kuna maneno Mungu aliongea na nabii. Kwa Biblia kuna maneno Mungu aliongea na mtu akamtumia akaongea.
Kwa Biblia kuna mambo Mungu aliongea direct. Bwana Yesu asifiwe. Alinena direct. Asifiwe Yesu. Ikiwa mambo makubwa ya mbingu hutendeka, yanastahili mtu aweze kuondoa shaka na Mungu. Ninaongea neno hili, kufunza neno hili kwa moyo wa mtu binafsi. Sijui ni wewe ama ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha, na ninaongea nawe ambaye Roho Mungu amekuona, kuondoa shaka na Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi vitu unavyoziona kwa macho huwa zinakuacha moyo wako uwe na hofu, alafu uanze kuogopa. Asifiwe Yesu. Vitu zinazokuja, juzi Jumaa nikafundisha kuhusu habari, information zinazokuja zinaweza zikaja. Je, zikija ufanye nini? Nikasoma neno la Mungu kwamba Paulo alisema kwamba msijisumbue kwa lolote ila kusali na kuomba. Habari zikija usitatizike kichwa, omba, mbingu itajidhihirisha. Siku moja tu itajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba wakati kitu kikija kwa macho, kaa, ama ni simu imekuja, kaa kwako na ujumbe umekuja. Mara nyingi hapo ndipo walokole huachana na imani, akaanza kudauti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushauri usidauti Mungu. Mungu yu hai. Asifiwe Yesu. Usiwahi shuku Mungu. Usiwahi kuwa na shaka. Sijui ni nani naongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. Aliye na uhakika na Mungu aliye juu huwa amemjua Mungu kwa viwango fulani, na huishi kwa kutenda na kuenda kwa ujasiri na kuongea kwa ujasiri na hufanya mambo kwa nguvu bila woga, kwa sababu ana uhakika na Mungu aliye juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwa hatingiziki. Ndiposa unaona mahali hapa tunakuja tukimwona Elisha alipoambiwa na Gehazi, ole wetu leo tumewezwa. Ole wetu leo tumewezwa. Akasema hapana, aliye juu yetu ni mkuu. Kama juzi Jumaa nikiombea mtu hapa ile mara ya mwisho, ghafla akashangaa vyombo zimepunguzwa ka. Alafu nikauliza kuna nini? Kaambia pastor, kuna maaskari hapo nje wanakusubiri. Sasa roho moja ananiambia nisimuombee yule mwenye namuombea. Roho nyingine ananiambia usiogope, ombea huyo mtu mpaka afunguke, wasikie kile unachoomba hapo na vile itakavyomfungua huyo mtu, alafu uende ukawasikize hao maaskari. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaomba akamaliza, akafunguka akainuka. Sawa sawa na askari kwa mlangoni pale, anaambia pastor kidogo njoo. Kaenda hapo nje. Kaanza kuniambia nimetumwa, unafungua vyombo sauti ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri aliniambia nani mwenye amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari zinaweza zikaja, lakini ukiwa na uhakika na Mungu utaogopa. Akasema ya kwamba sisi tunaheshimu kanisa, lakini punguza vyombo, si vizuri majirani. Lakini nikashika moja, amesema ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna mtu atufatafata vizuri. Asifiwe Yesu. Atufatafata vizuri. Siku moja atakiona kile anachokifuata tu. Atakiona tu kile anachokifuata. Ikiwa mwenye ploti atupeleki mbio, mbona mwingine asiye na ploti atupeleke mbio? Hajui kuna sheria ya kuabudu Mungu. Asifiwe Yesu. Sasa ile Ijumaa ya mwezi wa 7 natangaza asikie huko. Asifiwe Yesu. Tenda kuchukua permit alafu nitakuja funga hizi mashine hapo usiku. Hiyo bezi itatwanga. Asifiwe Yesu. Huwa sipendi kwenda kuongea kwa serikali, lakini raundi hii si niliambiwa wanahitaji niende. Sasa nitaenda kuchukua permit. Alafu nitakuja fungulia hapa.
Hatutafungulia muziki hapa. Yule Mungu aliyeleta hizi vyombo alileta zipigishwe. Na sijawahi ona Mungu akitupigia kelele. Kelele za Mungu ziliangusha kuta za Yeriko. Mbona wewe zikutatize? Ela Yeriko wewe. Asifiwe Yesu. Mbona kelele za Mungu zikutatize? Mungu anafanya miujiza hapa, wewe unatatizika. Mungu anisaidie jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Huwa sipendi kuongea mingi, lakini mara zingine utamani kuchukua shida za watu kutupia mtu mmoja. Asifiwe Yesu. Zile shida zinatolewa hapa bado unatatizika. Nitazikusanya nizitupe kwako. Asifiwe Yesu. Alafu utasema pastor ni mchawi. Nitakusanya wale wachalani watatu tu. Utaburuta miguu chini haitaondoka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza hii. Chungana na watu wanafanya deliverance. Chungana na wao. Mtu anaamuru kiumbe ambacho kioni kitoke. Chungana na huyo mtu. Anadili na vitu za spiritual, si mwenzako. Anaweza alikusanya akalitupa. Nikupatie mfano.
Wakati Sonko alipokuwa gavana Nairobi aliangusha kanisa la nani? Ng'ang'a akasemaje? Haifiki miaka 5 utatolewa hapo nje. Na utatamani uongozi mpaka uje unipigie magoti hapo.
Si alitolewa kabla ya miaka 5. Chungana na watu wanaotoa mapepo. Asifiwe Yesu. Akiwa amenyamaza, achana naye. Usimsukume akaanza kupiga magoti na kuomba. Kile kitakachokulani juu yako ni kitu ambacho hata ukienda kwa apostoli akiondoki. Asifiwe Yesu. Ili mradi ameitwa. Akiwa ameitwa, hiyo yatosha hiyo. Asifiwe Yesu. Sasa habari zinaweza zikaja na zitakuja, lakini ukiwa na uhakika na Mungu, huyo Mungu mpendwa, sikufichi, hautang'ang'ana. Hii ndio maana unaona kwamba habari zilikuja ghafla kwa wana wa Israeli. Walipofika ghafla ni bahari ya Shamu. Wakaanza kuongea, haya, ulituleta hapa tukufe. Kule Misri hakukuwa na makaburi, si afadhali ungetuacha kule. Lakini kwa sababu Musa alijua ya kwamba mimi nina nini ndani yangu, aliwaambia simameni mkauone mkono wa Mungu, mnaenda kupiganiwa pale mbele na mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno ongea tu, alimwendea Mungu akamwambia Mungu, Mungu akamwambia mbona unanililia? Umeshika nini kwa mkono na ni fimbo? Twanga maji ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ya kwamba hawa watu walikuwa wanahofia kwa sababu ya pito ambalo limekuja mbele yao. Lakini nabii wa Mungu akamwambia usiogope. Nami leo nakwambia usiogope. Asifiwe Yesu. Ukiwa na nabii usiogope. Walienda kukata miti, shoka likaanguka chini ya maji na amefanya kuliazimiwa, akasema ole wangu tenda lipa mimi. Lakini mwisho akaulizwa limeanguka wapi? Akasema pale. Akavunja kijiti, nabii wa Mungu akakitwanga hapo. Hiyo shoka ilibeba nguvu, hiyo fimbo ilibeba nguvu, kainuliwa juu lile shoka likachukuliwa akapewa. Asifiwe Yesu. Ukiwa na nabii usiogope wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na uhakika na Mungu. Ukiwa na uhakika na Mungu utakuwa na uhakika na manabii wa Mungu. Asifiwe Yesu. Utakuwa na uhakika na manabii wake, na utakapoamini Mungu kupitia kwa manabii wake, udhihirisho wa mbingu inajidhihirisha juu yako. Mungu aliwaambiaje wana wa Israeli? Wasikizeni manabii na njia zenu zitafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Je, tutamjuaje Mungu wetu? Tutawezaje kuwa na uhakika naye? Ama tutamjuaje mpaka tumuelewe zaidi? Number 1, kupitia kwa kusoma neno la Mungu na kulitenda. Utakaposoma neno na kulitenda, linakupa upana na urefu, mbingu inajifunua kwako zaidi. Kwa sababu utakapolitenda umelitimiza. Na unapolitimiza Mungu anaongea na wewe kwa next step. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapolisoma na usilitende, kwako halitafanya kazi. Asifiwe Yesu. Namba 2, kwa njia ya ushuhuda na kuziona kazi zake. Asifiwe Yesu. Ikiwa una ushuhuda, ikiwa tangu uzaliwe kuna kitu uliwahi funga macho kaomba na Mungu akakitenda, uliwahi ombewa na Mungu akatenda, unaostahili hicho kitu kikupe nguvu katika imani.
Bwana Yesu asifiwe. Inastahili hicho kitu kikufanye udharau yale yaliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliambiwaje wakati aliposema mimi nitaenda kumuua Mfilisti huyu? Akaambiwaje na Samueli? Akaambiwa, mwanangu, huyu mtu ana experience ya vita maisha yake yote, utamuweza wewe? Akasema, tazama mtumishi wako nilikuwa nachunga kule, katokea simba na dubu wakitaka kula kondoo, niliwararua wote. Yule Mungu aliyenipigania kule atanipigania na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa alitamka ushuhuda na nguvu zake zilikuwa katika ushuhuda, maana kwenye ushuhuda aliona Mungu hapo ndo akatoka na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nasema, ukiwa ushawahi ona kazi za mbingu, ikiwa ushawahi ona mtu akishuhudia kutendewa hapa, mbona moyo uwe na shaka? Bwana Yesu asifiwe. Si uishi ukisema madamu ameshuhudia yule, mimi nami nafuata mbele yake. Asifiwe Yesu. Madamu ametendewa yule, bado mimi. Ukiishi hivyo basi inafika tu siku yako. Asifiwe Yesu. Shuhuda na matendo. Yesu mwenyewe alijua ya kwamba pasipo matendo ambayo ni ishara hakuna kuamini. Kwa nini miujiza iko? Miujiza iko ili watu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema pasipo ishara, alikuwa anamwambia Mungu, Mungu wangu, kizazi hiki pasipo ishara hakuna kuamini. Na mpaka leo ukihubiri injili yote pasipo ishara, sikufichi watu watakusonya hapo. Asifiwe Yesu. Maana wanadamu tunawajua, watakusonya mara hiyo hiyo. Wengine hata watakusonya wakianza kuhubiri, maana wako very sharp. Vile anahubiri anapata injili yako, anajua huyu hapa hakuna kitu hapa, anaondoka mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikipita mahali fulani barabarani pale, sitaki nipataje hapo, nikapata pasa moja na hubiri hapo, nikafika sawa sawa na pointi moja, anasema usiwe mtu wa kupenda miujiza. Nilikafika hapo, nilipofika kwenye pointi hiyo akiongea hivi, kasikia bodaboda akisema sasa tusitamani miujiza, tutaponywaje? Naona umechoka wewe. Akachukua pikipiki yake akaondoka, brrr, akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako sharp, ukianza kuhubiri hiyo injili peke yake anajua hapa hakuna, anachukua handbag yake hui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyajua hayo, na Musa, manabii waliyajua hayo. Wakati Musa alipoambiwa enda ukanitolee watu kule Misri, alimuuliza Mungu, watajuaje kwamba ni wewe umenituma? Unaona mahali kwenye miujiza ipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, mwambie mimi niko na nitakuweko. Akasema hapana, hii toshi. Asifiwe Yesu. Ana challenge na Mungu. Akaambiwa weka mkono kwa kifua. Akaweka mkono kwa kifua, akaambiwa utoe. Alipotoa ukawa na ukoma wote white kabisa. Akaambiwa uregeshe. Akauregesha. Alipoondoa umerudi sawa. Akaambiwa, akasema Mungu bado haitoshi. Asifiwe Yesu. Akaulizwa, oh sawa, umeshika nini kwa mkono wako? Akasema nimeshika fimbo. Akaambiwa iangushe chini. Alipoiangusha chini, vwi nyoka. Sijui kama alishtuka wewe ama alifanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo hapo fimbo akiwa ni nyoka akaambiwa chukua. Ungechukua ni wewe. Si unaona hapa ndo kwenye tunaruka vichaka vile vya anga za juu na unaruka tu. Unashangaa mzee mtu hujamwona kuruka siku hiyo ataruka anguke huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaichukua, alipoichukua vile anainua ikarudi fimbo. Kaambiwa zinatosha hizo. Soma vizuri neno. Aliambiwa zinatosha hizo nini? Maajabu na ishara. Ndipo hapo napata yeyote aliyeitwa lazima apewe maajabu na ishara. So pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ishara ndo zinaacha mtu anakuwa na uhakika. Ukimwona mtu ana ujasiri, haogopi, chungana na yeye. Kuna vitu rohoni amezibeba hapo ndo zinamfanya anakuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akasema pasipo ishara kizazi hiki hakitaamini. Ndipo hapo akaanza kuwekelea watu mikono, ishara zikaanza kufanyika. Na zilipofanyika watu walimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona miujiza mingi kwa madhabahu hii, mbona moyo wako una shaka? Asifiwe Yesu. Naongea na moyo wa mtu binafsi. Umeona miujiza mingi, umeona shuhuda, wengine ni rafiki zako ameshuhudia.
Mbona una shaka na lako ya kwamba bado halijatendeka? Asifiwe Yesu. Nimekuja nikwambie, ondoa shaka, lako laja. Ondoa shaka. Asifiwe Yesu. Mungu anakuona. Usiseme mimi Mungu hanioni, naona Mungu hanisikii. Hapana, alikujua toka ulipoingia kwa madhabahu hii. Asifiwe Yesu. Alijua utakutana na huyu kijana mtumishi wa Mungu. Alijua uko hapa kutimiza unabii. Mungu alijua utakuja kutana hapa na ni nini utakuja kipata hapa. Mungu alijua huu mji wa Kwamavitwa kutakuja kwa kanisa hapa na mchungaji huyu mdogo atakuja kwa mchungaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Mungu anajua nini kitatendeka kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata yakija yasiwe mageni kwako. Asifiwe Yesu. Yasiwe mageni, yakikaa kwa muda usitatizike, ni ubatili. Yaliwahi pitia watu yakaisha, ni kipindi unakipitia itaisha. Asifiwe Yesu. Amini Mungu, ondoa shaka kwa tatizo unalolipitia. Mungu amekutafuta uondoe shaka, akutendee kitu, uone baki 50-50. Simama vizuri. Asifiwe Yesu. Tunaposiona shuhuda tunastahili tuamini. Hatustahili tubaki katika gea ile ya 50-50. Waliposikia Yesu Mnazareti anafanya miujiza na kuponya watu, walienda. Wengi walienda. Kadri miujiza ilivyokuwa inatendeka, kuna wengine alifikia mahali akasema, Bwana, mimi nina mamlaka. Huyu alikuwa ni mkubwa wa county council. Akamwambia Yesu, mimi nina mamlaka. Nikiambia mtu kuja anakuja. Nikiambia mtu enda anaenda. Na huyu alikuwa mtoto wake hasikii vizuri, hata amekufa, ni mgonjwa. Hapo amekufa, alikuwa ni mgonjwa. Akasema, lakini wewe ustahili hata uende kwangu, tamka neno tu na mwanangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa enenda kwa amani na mwanao amepona. Na akaenda kwa amani. Kwa nini hakuambiwa aende kwa stress? Aliambiwa enda kwa amani. Asifiwe Yesu. Huyu mtu kwa nini alisema haina haja uje kwangu, tamka neno? Kuna vitu ambavyo amezisikia zilimfanya ajue kwamba huyo mtu shida yangu itapona huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Sina wewe uingie hapo ukisema shida yangu itaisha hapa hapa. Uje ukiingia ukisema shida zangu zitaisha hapa. Asifiwe Yesu. Ukiishi ukisema zitaisha hapa hapa, zinaondolewa hapa hapa. Asifiwe Yesu. Nakupatia vitu mbalimbali. Kama unaamini Kristo, epukana na maswali haya. Andika hapo. Kama unaamini Kristo, epukana na maswali haya. Swali la kwanza, epukana na swali hili ndani ya moyo. Injili hii ni ya mtu binafsi. Epukana na swali hili ya kwamba tangu niombewe wewe mpaka leo vitakuwa kweli. Epukana na hilo swali kama unaamini Kristo. Asifiwe Yesu. Tangu niombee wewe bado. Kama umeziona shuhuda, kama umezisikia shuhuda, kama umeona matendo yake, kwa nini na wewe usitendewe? Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, epukana na swali hili. Kama unaamini Kristo, epukana na swali hili. Kipindi hiki kitaisha lini tangu niombewe? Hakiishi. Epukana na hayo maswali. Naongea na moyo wa mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Madeni haya yataisha lini? Nimelipa, hayaondoki. Kama unaamini Kristo, epukana na maswali hayo. Mambo ya mbingu inatendeka kwa imani. Jaribu kutafuta ushauri, upewe plani, ung'oke kwenye hayo madeni. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na swali hilo. Madeni, madeni itaisha lini? Njoo nione ukiwa kwenye kipindi, nitakupatia suluhisho, utang'oka. Asifiwe Yesu. Swali lingine, tangu niombee wewe ugonjwa huu hauponi, tapona kweli? Epukana na swali hilo. Anayeamini Kristo hana shaka na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Hata Utakuwa katika hali ya kufa na utatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitapona wema bado 50-50. Hata umetoka kuwekelewa mkono tena bado unasema nitapona wema bado. Hapo hapo ndo shetani anazidi kukanyaga vya, ndo naenda ndo naumwa na umetoka kuwekelewa mkono, maana umedoubt. Asifiwe Yesu. Usiwahi doubt nguvu za Mungu. Andiko inasemaje? Aliye mgonjwa aseme amepo, aliye hana aseme ana. Yaani ukae opposite. Epukana ni nitapona wema bado. Kaa opposite. Asifiwe Yesu. Naongea na moyo wa mtu hapa. Swali lingine, epukana na kwamba kujiuliza maswali, kunena ndani ya moyo, kunena na marafiki zako. Tangu niombewe wewe maisha hayafunguki. Hayafunguki ndio yanazidi kufungika. Asifiwe Yesu. Naongea na moyo wa mtu hapa. Maisha hayafunguki na ninaombewa. Wengine mnaongea hata kabla utoke hapo kanisani unaongea ndio unatoka nje ya mlango. Haya, zile nguvu zinabaki huku, unaenda wewe huko nje. Ukienda ndio anaongezeka kilo 5 juu. Maana ile doubt imesababisha zile nguvu zimeondoka. Asifiwe Yesu. Yeyote aliyemwendea Yesu lazima aamini. Hilo neno liliwekwa, lazima aamini. Maana usipoamini hakuna kitu nakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida zimebaki muda mrefu kwako kwa sababu una shaka. Maisha hayafunguki tangu niombewe. Roho Mtakatifu huwapa watu cha kwanza matunda, ambao subra ni matunda. Kwa nini subra iliwekwa? Iliwekwa ili ikupe stamina, utulie, ufanye nini? Usubiri kujibiwa. Sasa ukianza kusema kwamba nitafungukiwa wema bado huna subra, jambo la kwanza, huyu ni mtu wa haraka, twende. Kama wale wengine huja hapa akasema, pastor, mimi nataka nikuje hapo kanisani na nikija hapo niombee tayari niende zangu. Nami umwambia ukija ukae mpaka wakati wa deliverance nikuombee ndio uende. Ukiwa unaona shughuli zako ndo za maana, enda. Asifiwe Yesu. Huwa na wajibu tu hivyo vizuri. Si mwenye shida ni wewe. Kama ana shida umekuja kuombewa, si ufuate taratibu. Wewe unaenda hospitali na wewe ndo daktari, na wewe ndo umegonjeka, ni mgonjwa na wewe ndo daktari huko. Si usikize daktari. Wewe ni mgonjwa, uenda kwa daktari na wewe ndo unajifanya daktari. Kwenda pewa dawa za ugonjwa ambao hautibiki huko. Asifiwe Yesu. Kwa sababu na malaria ukaenda pewa dawa za TB, maana umejifanya wewe daktari, anakuandikia dawa za TB akupe. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine wameshaanza kuogopa. Swali lingine, epukana na maswali haya. Hizi vita nitashinda wewe ama sitashinda? Kila mahali nimeinukiwa. Wakati mambo yameinukiwa, vita zimeinuka. Kazini vita zimeinuka. Kila mtu hakupendi, yule anakusingizia maneno. Zote information zinakuja kwako, kaa. Alafu unaanza kuona mpaka wengine mshaitwa kwa HR hapa. Alafu nasema nitashinda kweli hizi vita? Naona nitafutwa kazi. Epukana na maswali hayo kama unaamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na maswali hayo. Neno la Mungu lina dilute vita. Nasema ya kwamba magari na farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye anaandaa wokovu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo epukana na swali nitashinda hizi vita we ama sitashinda. Wengine hata usema hawasemi hivyo, wanasema hizi vita naona nitashindwa. Wengine husema hivyo. Asifiwe Yesu. Yaani hana uhakika na kile kilicho juu yake, anaona vita nitashindwa hapa. Mimi naona hata ni majaliwa yangu vita hivi. Kuna mtu anasema vita ni majaliwa yake. Maana vita mwaka jana, mwaka juzi, sasa zimeinuka tena. Asifiwe Yesu. Anayeamini Kristo hana majaliwa ya vita, kushindwa kwenye vita hana. Vita zipo katika Kristo, lakini ushindi ukati ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na swali hili. Umeombewa, unaanza kuwa na swali, jambo hili litatendeka kweli wewe ama hatatendeka? Wengine umetoka kuomba mwenyewe kabisa, umefunga, umeomba, umeshuka chini kwa saumu, tena unaanza kusema tena litatendeka kweli hili? Naongea na moyo wa mtu. Ile imani imekupandisha kwenye mfungo ukiomba hilo jambo.
Mbona udauti? Asifiwe Yesu. Mbona uanze kutia shaka? Tena litatendeka kweli hili? Maana umeliona ni zito. Kwa Mungu hakuna zito. Aliambiwa Musa, piga mwamba, ukapiga mwamba ukatoka maji. Je, jambo linaweza kuzuia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Kristo, epukana na swali hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Kristo na unapitia kipindi fulani katika kukosa ajira, epukana na neno kama nitaajiriwa, wewe sitaajiriwa. Tena nitaajiriwa kweli mimi? Asifiwe Yesu. Unaona mwenzako amepata kazi, wewe bado. Tapata kazi kweli mimi? Naona muda umeenda. Asifiwe Yesu. Naongea na moyo wa mtu hapa. Naona muda umeenda. Tapata kazi kweli? Wenzangu anachukuliwa contract, itachukuliwa kweli? Utachukuliwa kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa nini usichukuliwe? Na hapa tuko chini ya grace of healing. Hii ni neema ya uponyaji. Na msingi na nguvu zake ni kwamba wataingia kwa vilio, watatoka kwa vicheko. Asifiwe Yesu. Kama yule mwenzako ameajiriwa contract, kwa nini wewe usiajiriwe? Si bado wewe? Mwambie mwenzako, si bado wewe? Hii madhabahu haina reverse. Asifiwe Yesu. Na naomba nawe ubebe roho hiyo hiyo ya kwenda bila reverse. Hii haina gear za reverse, ni gear za kwenda mbele. Mwambie mwenzako madhabahu haina gear za reverse. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio utakuwa gear reverse, lakini hii madhabahu haina gear ya reverse. Ni kwenda. Aliye hajaajiriwa anaenda kuajiri. Aliye hana kazi anaenda kupata kazi kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Ukiwa naamini Kristo, ondoa swali hili. Ikiwa wewe ni mtu wa maombi, ondoa swali kati ya moyo kwamba tena nitafanikiwa kwa malengo yangu kweli. Asifiwe Yesu. Kwa sababu umeona plani yako imefeli, ndio unaanza kusema tena nitafikia malengo yangu kweli mimi? Yote haya ninakufundisha kwamba uondoe shaka. Bwana Yesu asifiwe. Tena nitafanikiwa kwenye malengo yangu, tena nitafikia kule naenda. Mbona una shaka? Kuna mtu mmoja alitia shaka akazama mara hiyo hiyo. Alisema, Yesu, ikiwa ni wewe niruhusu nije. Maana waliona mtu akipita juu ya maji wakafikiria ni kivulivuli. Lakini Yesu akasema msiogope, ni mimi. Akasema kama ni wewe niruhusu nije. Kuwa mtu wa kujaribu jaribu vitu kama Petero. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Huyu bwana alikuwa na tabia kujaribu jaribu, akifundishwa anaenda kujaribu. Akasema kama ni wewe niruhusu nije. Akaambiwa haya njoo. Asifiwe Yesu. Akaondoka juu ya maji. Lakini baadaye akasema asifiwe Yesu. Sijui nini kilimjilia mpaka akasema hapo hapo alipogeuza sura yake kuondoa kule na kuenda kutazama kule na kuenda kuangalia chini, hivyo ndo alienda shua. Bwana Yesu asifiwe. Amezama chini tena anapiga mayowe, Bwana wangu. Akaambia mbona umeogopa? Anayemwambia yuko juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi enda kumwambia mtu mimi napitia kipindi kigumu, na yule mtu yeye naye anapitia kipindi kigumu, lakini anakufariji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnafikiria hata mapasta hawakipitii? Tunakipitia, lakini ukija sikwambii mimi nami nakipitia. Nakwambia Yesu ni muweza. Asifiwe Yesu. Piga Yesu makofi. Maana nikikwambia mimi nami nimegongwa, si utaondoka hapa. Sasa ni nini? Nikwambie Yesu anaweza. Na nikikuombea hivyo ndio nami natendewa hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Kuna wengine mmeponywa shida zenu kwa sababu ulifariji mtu na wewe uko na shida, ndio ukafariji mtu. Na ulipofariji ukasikia ile shida yako imetoka hewa hata si kitu, na ukaondoka ukaenda, maana umefariji mtu. Asifiwe Yesu. Sasa ndo hii Petero na mbona ameogopa? Tena akashika mkono, haya toka. Asifiwe Yesu. Anayekushika mkono yuko juu ya maji. Maana aliona shaka. Ukiwa na shaka wazama kwenye imani mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine, ukiwa naamini Kristo, epukana na maswali ya kwamba tena nitainuka kweli mimi?
Nitainuka kimaisha kweli? Huu msoto umezidi. Kumbuka kuna maombi unafanya na hayo maombi hayaendi bure, Mungu anayasikia. Kumbuka kuna maombi madhabahu inakuombea na hayo maombi hayaendi bure, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo epukana na swali hilo. Tena nitainuka kweli kimaisha? Kwa nini usiinuke? Na mwana wa Adamu aliinuliwa juu, anayemtazama yeye haokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliopokea Yesu Kristo tulipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tulipewa uwezo wa kuinuka. Usiwe na shaka, je, nitainuka mimi? Mpaka mnagombana kwa nyumba na mzee. Wamama wengine unamkosoa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu hapa hapa hapa. Maana umemwona anatafuta na hafanikiwi, sasa inakuwa fimbo unamchapa. Wamama wengine mnaanza kupiga switch nje kutafuta nani atakayekuoa, maana mwanaume huyu naona hatuendi mbali. Unaanza kurudia wale waliokuacha zamani. Naongea na watu hapa, unawarudia kwa mawazo. Naongea na mtu hapa, asifiwe Yesu. Unaanza kupiga aerial, nafuta yule yule. Haya, alioa usimfuate, alioa. Asifiwe Yesu. Naongea na mtu hapa. Utainuka mpendwa kimaisha. Mbingu si dhalimu. Usifikirie Mungu hakuoni, anakuona. Usifikirie Mungu hasikii maombi, anasikia. Maandiko yanasemaje? Mungu wakati unapougua wewe mwenye haki, mbingu huwa haikai. Mungu alisemaje? Nitakaaje huku ikiwa watoto wangu wanadhulumika? Akasema nitashuka. Asifiwe Yesu. Ondoa shaka. Mungu ana mpango na wewe. Mwambie mwenzako Mungu ana mpango na wewe. Usilete wengine ambao uliwaacha zamani kwa sababu mambo hayawi. Asifiwe Yesu. Wazee nao watakapoona maisha yamekuwa vizuri, unamwona mama amekuwa gunia, watafuta under 18, ole wako. Asifiwe Yesu. Alikuvumilia kwa shida, sasa imefanikiwa, unajiona wewe ni high class. High class ya wapi? Na umezaa na huyo mama hapo. Asifiwe Yesu. Ukienda nje nafyatua hiyo kazi yako iharibike ili ukuje vizuri hapa. Asifiwe Yesu. Umejiona maisha yamekuwa vizuri, na muona mama watu ni wa maleso na madera, watafuta wale wa katikati hapa. Kumbuka alikuvumilia ukiwa hata huna kitu. Naponya wazee hapa na vijana. Asifiwe Yesu. Kilichokuvumilia kwa shida kipe thawabu wakati wa raha. Asifiwe Yesu. Mke mwema ni yule unayeanza maisha na yeye. Baraka huwa zinakuwa nyingi mkishikana na mke wako hivi. Wacheni kugongana gongana kwa nyumba. Naongea na watu hapa. Mnagongana na vitu vidogo vidogo, maana mnaona hamuinuki. Mutainuka kwa jina la Yesu. Asifiwe Yesu. Kama unaamini Kristo, epukana na maswali haya. Wewe ni Mkristo tena na maswali. Je, mimi nitakuja pendwa kwa familia kama wale wenzangu? Wenzangu wanapendwa, mimi sipendwi na nimeokoka. Tangu niombe wewe bado ndo nazidi kuchukiwa na familia. Asifiwe Yesu. Utakuja vikwa kibali na Mungu, watakuja kutalimia wenyewe tu. Asifiwe Yesu. Ni kipindi tu hicho. Wacha wakuchukie, ni kipindi hicho. Asifiwe Yesu. Mmoja akasema, jipe moyo, matatizo ni ya muda, hakuna litabakia maishani mwako. Kila kitu kinakuja ni kwa muda. Hakuna kitakachobaki permanent. Kwa hivyo usiseme mimi nami nitakuja pendwa, mimi nimefanywa tambara bovu. Wenzangu wanaitwa kwa meeting, mimi siitwi. Wenzangu wana haja nyumbani wanaitwa, mimi siitwi. Ni kweli unapitia hicho kipindi, lakini usijali, ni kwa muda. Asifiwe Yesu. Ni kwa muda. Hiyo heshima itarudi. Aliyechukua heshima yako nitairudisha, na yeye abaki na ile nuksi tupu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulipitia upande huo tukawa hatupendwi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ninahubiri sijakipitia. Sikuwa na kibali mimi kwa ndugu zangu. Zuri mamangu mzazi yuko hapa.
Asifiwe Yesu. Niliishi maisha nikijiuliza, kwani mimi mama ni huyu, ndugu zangu ni hawa ama ni wengine? Mbona nikiongea na kakambe nanuka? Kila mmoja ananijilia tu. Hakuna ananisikiza kile ninachokipitia, hakuna. Kumbe ilikuwa ni kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuonekanie aje kufanye wewe mwavuli, waje wajizibe hapo. Asifiwe Yesu. Heshima yaja. Kuna mambo yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Tulia tu. Inatengenezwa. Kuna wingu linakuja kufinika. Alafu utaanza kusikia pigeni simu huyo, na hujawahi pigiwa simu. Nashukuru Mungu kuna watu washaipigiwa simu tangu waingie hapa. Asifiwe Yesu. Kwa sababu madhabahu hii ilidharauliwa, leo hii imekuwa jiwe lingine tofauti la kusaidia watu. Pia na wewe dharauliwa na utakuja kuwa jiwe kwa familia tu. Asifiwe Yesu. Usiye na maswali hayo ya kwamba nitakuja pendwa mimi, utakuja pendwa. Anayempenda Mungu hupendwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mbingu hutengeneza kwa maisha ya mtu. Ondoa shaka. Ondoa shaka. Kuna vitu hutengenezwa ndani ya roho. Kitambo muone mtu amechipuka hivi, alitengenezwa. Daudi alianointiwa kule. Sauli hakuwa na habari. Asifiwe Yesu. Hakuwa na habari. Alianointiwa kule, hana habari. Alifanya kusema nitaleteni kijana ambaye ni mstadi wa kucheza vyombo ili achezewe vyombo pressure zishuke. Akaletewa mtu yule yule ameanointiwa kule. Asifiwe Yesu. Mtu ambaye aliambiwa huyo mtu achaneni naye, wakapelekwa mbele wale wakubwa wakubwa. Mafia, leteni hapa. Maana ameambiwa kunatakana mtu anointiwe awe mfalme. Sasa wazazi nao wakachukua wale wakubwa wakubwa, wakadharau wale wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mbingu imeona yule mdogo. Nabii wa Mungu akasema hakuna aliyesalia hapa. Akaambiwa kako lakini kadogo, akasema huyo huyo kamchukueni. Akapewa kiti akasema sikai mpaka aje. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo mdogo. Nabii anasema siketi mpaka aje. Alipokuja akasema, maandiko yanasema roho ya Mungu ikamwambia Samueli ndio huyo anayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja uwe wewe tu. Wale wanaokudharau siku moja mbingu ikuote hivi. Asifiwe Yesu. Akamiminiwa. Sauli ana habari. Alifanya kuletewa kijana anacheza vyombo. Anacheza zile vyombo. Alipoinua macho siku baada ya siku akimwangalia, anaona huyu mtu hapana. Huyu mtu ana spirit ya kuwa mfalme huyu. Kilichomfanya atafute kumuua ni kwamba aliona. Nami nasema kuanointiwa, unaanointiwa mbali kitambo watu wajue. Ushaanointiwa kitambo, uliandaliwa waja na hakuna atakaye kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukianza kupanda, atakaye jaribu kukuzuia huwa anabebwa na wingu, anaenda hivyo hivyo. Yaani anapisha njia. Asifiwe Yesu. Hii madhabahu imeinuliwa na Mungu, atakaye pambana nayo anapitishwa na mbingu, anaenda hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali yasubiriwa. Wewe weka blockage hapo njiani, utapita, maana hii ni chuma ya reli. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kama unaamini Kristo, epukana na maswali haya. Mzee wa kanisa, mama wa kanisa, umenunua ploti na bado unaangalia ujenge. Sasa unaanza kuwa na maswali. Tena nitajenga kweli mimi? Nitajenga mimi kweli? Asifiwe Yesu. Nimeombewa we, lakini hata nitajenga kule nyumbani kweli? Ile ploti nitaijenga kweli? Usiwe na shaka ya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka. Kama ulipata neema ya kununua ploti, kwa nini usijenge? Aliyekupatia fedha za kununua ploti, kwa nini asikupatie fedha za kujenga? Bwana Yesu asifiwe. Si unaona kuna watu wanatafutwa na Mungu hapa watendewe, lakini hawapatikani kwa sababu shaka limejaa ndani ya moyo. Anaenda kanisani lakini hajakuwa na uhakika. Shuhuda anazisikia lakini bado hajakuwa na uhakika bado. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ukijana na unaamini Kristo, epukana na swali hili. Tena nitaolewa kweli mimi umri huu? Umri huu nitaolewa mimi? Asifiwe Yesu. Mmoja akasema, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Epukana na swali kwamba tena nitaolewa mimi. Kwa nini usiolewe? Mwanzo 2:18.
Mungu alisema sio vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Miaka isikutatize venye imeenda ya kuolewa si yako, niambie. Epukana na swali hili ya kwamba tena nitazaa mimi, miaka imeenda 7 sijazaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, Mungu alipoomba alisema enendeni mkazaane. Usiwe na shaka, nitazaa mimi kweli? Ikiwa waziona kazi za mbingu, unastahili usimame katika ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda mmoja tu hulipua watu wengi kupona. Yesu alisema hivi, ukiwa na imani hata ndogo hivi utaondoa mlima. Kitu kidogo kiondoe mlima. Shuhuda ndogo tu huondoa milima. Kawingu kadogo tu wakati ule wa Elia ilinyesha mvua kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna shuhuda, si vitu za kutunga, umeona, unastahili useme hata mimi pia ni miongoni mwa wale ambao wataenda kufungukiwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema kwamba ninamwendea mtu huyu, hakika naenda kugusa pindo lake tu nami nitapona. Na akachukua uamuzi huo huo, akaenda katikati ya watu wengi, alienda akagusa pindo kama hiyo. Mpendwa, vile umesimama na umevaa nguo kubwa kama hii, mtu aje akuguse hilo dera lako kule chini, utasikia kweli? Utasikia? Ukiwa na shughuli shughuli zako alafu mtu aje akuguse hivi hilo dera, utasikia? Yesu alisikia. Huu mguso haukuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ule mguso haukuwa wa kawaida. Yesu alisikia mpaka akasema, nani amenigusa? Maana yeye aliazimia kugusa pindo, na ya kwamba nikigusa pindo nitapona. Na alipogusa hilo pindo, Yesu akahisi nguvu zimemtoka, kwa sababu mguso haukuwa wa kawaida. Mbona na wewe uwe na shaka? Si useme nikikanyaga mlangoni pale nitaanza kutakasika shida za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuazimia hivyo tu, mbingu utafuta mtu ambaye ameazimia, ambaye ako serious, ijidhihirishe kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema aliye vuguvugu hufanya nini? Utapikwa. Kwa sababu Mungu anataka mtu mwenye amekuwa na msimamo serious, mbingu hutafuta watu kama hao. Hivyo epukana na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukawa tangu uombewe hujawahi pata kazi kubwa, na wewe ni Mkristo. Epukana na maswali ya kwamba je, nitapata kazi kubwa ama sitapata? Nitapata kweli? Januari imeanza mpaka imefika sasa bado uko zii, hata interview ziitwi. Epukana na maswali hayo, maana ile siku utakapoitwa interview ajuaje ndo kwenda kuajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakupatia pointi nyingine. Kama Mkristo halisi, andika hiyo ni subtopic. Kama Mkristo halisi, nimekufundisha kuepukana na maswali haya. Sasa ninakupatia kitu ambacho uwe nacho kama Mkristo halisi. Maana ya neno halisi ni kwamba Mkristo halisi unaamini Kristo, unamjua Mungu. Kama Mkristo halisi, number 1, ishi kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo halisi, ishi kwa kutarajia kisichoweza kutarajiwa. Yaani yale mambo ambayo hayapo, yale mambo ambayo ni mazito, ni magumu, wewe ndio uishi ukiyatarajia. Asifiwe Yesu. Si unaona hii ni nzuri? Ishi ukitarajia kwamba pia mimi ni mbarikiwa, pia mimi ni mtu nitakayeinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kama Mkristo halisi, usijisumbue kwa mambo yoyote yale kwa akili zako, bali katika yote kusali na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukijipigania mwenyewe, mbingu haitakupigania. Ikiwa kuna jambo limeataki maisha yako, achilia Mungu akusaidie. Usijaribu kufight nalo. Narejelea mfano huu.
Kuna mtu aliwahi kukimbizwa na wakora usiku, na alipokuwa katika hali ya kujitetea moyo wake asipatwe na wakora, alienda akapita mahali kuna shimo la choo refu, akaingia ndani. Akiwa akishuka akienda huko ndani, alibidi atape tape ajaribu kuhangi pale katikati, maana shimo ni refu. Akapata mizizi akaishika, akakanyaga, akatulia hapo. Alipotulia hapo, ukaendelea kufika mpaka asubuhi, mwangaza ukaja. Alipoangalia chini akapata kuna chatu yuko huko chini, naye alianguka, mdomo uko wazi kila mara, maana alisikia kitu kinakuja, ana njaa angalau ameze ale. Naye alipojua kuna chatu, dakika hiyo hiyo mizizi aliyoshikilia ikaanza kutoa sauti ka, inaanza kukatika. Alipoona hivyo roho ikampasuka, ikaendelea kutoa sauti ka, ikaendelea kutoa sauti. Akafunga macho yake akasema, Mungu wangu nisaidie. Hapo hapo sauti ikamkujilia ikimwambia, achilia nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Achilia nikusaidie. Akasikiza ile sauti imemzidi ufahamu. Niachilie, niende wapi hapo? Si ni kwenda chini? Asifiwe Yesu. Mtu huyu hata ukimwambia kuna lifti anaweza akakupiga hapo. Hapo ni kuachilia kwenda chini. Chatu naye asikiza, mdomo amefungua, na kamba inaendelea kuzidi kutoa sauti ka ka. Sauti ikamjilia kwa masikio yake, achilia nikusaidie. Akaanza kutoka na machozi. Kamba ikaendelea kuzidi kukatika bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kukata tamaa, akajua kwamba hata nisipoachilia bado mzizi unakatika, mimi naenda wapi? Chini. Heri nisikize yule anayeniambia nifanye nini? Niachilie. Akaachilia kabla kamba imalizike kukatika. Alipoachilia tu, chatu naye kule chini akawa ndo amejikusanya, maana ameona huyu haja na yakawia haji, wacha nijikusanye nimrukie. Aliporuka akafunga mdomo, akampiga na hapa, akamtupa huko nje. Jamaa ghafla akajipata huko nje. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ilivyo. Kuna vitu umezishikilia hutaki kuachilia ukaamini Kristo. Heri uziachilie, zitakuangamiza bure. Asifiwe Yesu. Heri uziachilie, hata kama ni aibu, uziachilie. Usiku wa leo Roho Mungu alikuwa ananionyesha kitu katika maono, nilikuwa nimeketi. Naonyeshwa mama amekaa amejifunga nguo. Anafikiria amejifunga nguo ako salama, lakini hayuko salama, unaona aibu. Kamuuliza Mungu, mbone? Bwana Yesu asifiwe. Heri uachilie hata kama ni aibu, Mungu akuokoe. Usifiche fiche vitu. Asifiwe Yesu. Namba 3. Kama unaamini Kristo katika maishani mwako, kama unaamini Kristo, adui zako watapigana na wewe na hawatawahi kushinda. Asifiwe Yesu. Watapigana na wewe na hawatawahi kushinda, kwa sababu Yesu Kristo atakushika mkono. Kwa sababu nyingine, Mungu yu pamoja na wewe. Asifiwe Yesu. Kama unaamini Kristo halisi, kama Mkristo, mfuate Mungu kama mwana aliyependwa na mbingu. Wapendwa, tumependwa na mbingu. Kupewa wokovu ni upendo wa Kristo. Kuna mtu anatamani kuja kanisani, lakini ikifika Jumapili hizo nguvu za kwenda kanisani hana. Hiyo driving force ya kumsukuma aende hana. Na jana alisema kesho naenda kanisani. Ilipofika kesho akakujilia juu mara hiyo hiyo. Na hata wengine alikwambia mwenyewe kesho tunaenda sote. Ikifika kesho yake ukijaribu kumuuliza vipi vile ulisema si twende, anakuambia haya tumeagana. Anakuruka, maana hana hizo nguvu za kwenda. Lakini wewe mwenyewe una nguvu mpaka kengele zinapigwa, unaona unachelewa hapo. Umependwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mfuate Kristo kama mwana aliyependwa. Usiwe Mkristo lakini bado kule kwa waganga wataka uende, maana unaona haviwi, unaenda kujaribu mganga. Naongea na mtu hapa ambaye ni Mkristo na ashawahi kwa mganga na ni Mkristo hapa hapa. Asifiwe Yesu. Hapa na yuko hapa hapa. Ngoja nikavijaribu huku nione.
Amekosa subira mpaka aenda kwa mganga. Shetani anasema haya njoo. Ukifika hapo anakupiga teke lenyewe. Anachukua hizo shida na zirundikiza zaidi. Alafu unasema Jumapili ngoja niende. Epukana na mambo ya kwamba jipiganie. Mungu alisema tujipiganie naye atatupigania. Nipatie ni kifungu gani kinasema hiyo? Eti jisaidie naye Mungu atakusaidia. Wapi kuliandikwa? Nani anajua hicho kifungu aniambie? Hata Mungu anasema tujisaidie naye atatusaidia. Wapi iliandikwa hiyo? Mungu anasema amini, hasemi ujisaidie, anasema amini. Bwana Yesu asifiwe. Mfate Mungu kama uliyependwa na Mungu, kama Mkristo halisi. Usitazame mambo kwa macho yako, usitazame vitu kwa macho haya. Ulimwengu halisi ni ulimwengu wa rohoni. Ukitazama vitu na macho haya, zitakuacha watu wengine utaenda kuwashtaki na hawastahili kushtakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi zingine utaenda kuzishtaki kule kwa chifu na hazistahili kwenda kushtakiwa, ni uende kwa maombi. Asifiwe Yesu. Usitazame vitu kwa macho. Utakapoona umeinukiwa kazini, si umeona umeinukiwa, usivichukulie kibinadamu. Anza kuomba. Mpendo, wanadamu aliumbwa na Mungu. Omba tu. Usianze kwenda kuzusha kesi kwa HR na mwenzako eti wacha tumuite ili ya kwamba tumuone, tumufanye nini? Tumusute, tujue umbea wake uko wapi. Kumbe huyo mtu ana pepo. Yule anaongea naye juu yake anakujilia juu ni pepo, kumbe si yeye. Wewe unamuita kesi hapo. Akifika hapo anakujilia juu na kufungia ngumi. Wengine mnapigwa mbao hapo hapo. Kwa sababu si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ushawaita kesi na ukaenda ukainukiwa pale ukatetewa, wataka kupigwa. Wako hapa hapo. Akainuka juu, mama watu anataka kupiga makonde mpaka akashikwa. Haya, mwacheni. Maana si yeye, ni pepo. Ungeenda kuomba, ukifika hapo angetulia mwenyewe akasema basi samahani, nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ukitazama vitu kwa macho, mara nyingine unajipata umeingia kwenye shida kwa sababu umechukua vitu kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mkristo halisi, tambua aliye juu yako. Tambua yule aliye juu yako. Hii ni pointi ya mwisho. Oh, bado moja. Tambua aliye juu yako. Mtambue ni nani. Kama Mkristo halisi, ishi kwa imani. Hiyo ndio ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kwa imani. Utakapoishi kwa imani, utapokea mambo kwa imani. Utafanikiwa kwa imani. Utafunguliwa kwa imani. Kwa sababu waliponywa kwa imani na waliinuliwa, viwete waliinuka, wafu walifufuka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini alipofika kwenye kufanya miujiza alichukua Petero na Yohana, wale wengine 10 aliwaacha. Kwa nini aliwaacha? Bwana Yesu asifiwe. Labda walikuwa imani hawana. Alipotaka kumfufua yule mtu kijana aliyekufa, aliingia na Petero na Yohana na mama na baba. Wale wengine walikuwa pale nje, aliwaambia wabaki huko nje, wasiingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huenda aliona kwamba huyu mtu hana imani, ana shaka. Na ndio vile vile hata tukiombea pepo hapa, wewe mwenyewe unamshikililia, amini ya kwamba atatoka. Maana usipoamini utazidi kusababisha ndio asitoke zaidi. Nimemshika mkono hapa. Umeshika mkono, pepo anatolewa tena, anasema vile anajibu atatoka kweli huyu? Ndani ya roho unasema hivi. Nimemshika mkono, naongea na mtu hapa. Vile anaongea ujeuri na anasema huyu pastor anaona amefika mwisho. Roho inaongea hiyo. Nikianza kuongea hapa wengine mtashtuka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaongea ujeuri. Sasa wewe unaanza kuwa na shaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linakutia moyo ya kwamba kama Mkristo ishi kwa imani. Mambo yanafanyika kwa imani. Si kwamba ni kwa nguvu zetu, hatuna nguvu. Si kwamba ni kwa uwezo wetu, hatuna uwezo. Lakini tunaamini Kristo kwamba yupo, alikufa na akafufuka na yu hai. Na kwa sababu tunaamini hivyo, anajidhihirisha tunapomuita. Simama na miguu yako.
Mchana wa leo nimeongea na wewe uondoe shaka ndani ya moyo wako. Ondoa shaka. Huyu Mungu tunayemwabudu ni mkuu, yupo na yu hai. Aliumba wale wanadamu na waona wenye uwezo, wasomi wote wenye mambo makubwa makubwa waliumbwa mpendwa, na pamoja na ukubwa wao wote mchanga utawameza. Hata kama wana ufahari gani, tena mchanga utawameza. Hakuna mwenye atapaa mbinguni bila kuzikwa. Kwa Biblia wanadamu waliishi wengi, lakini aliyepaa ni wachache sana, hata ni wawili tu waliopaa bila kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uondoe shaka na huyu Mungu. Yale mambo anayatenda hapa imestahili uamini Mungu. Yale mambo anayatenda hapa yanajidhihirisha, yanastahili uamini Mungu. Yameletwa uamini. Mbona huamini? Yameletwa ili umuone Mungu ya kwamba hata kwako anaweza. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Tunapomwendea Mungu, ondoka kwenye shaka. Roho Mungu na nguvu za Mungu zikusaidie ondoke kwenye shaka. Nimekuja kukwambia kwamba yatatendeka, usiogope. Yatatendeka, usiogope tu. Oh, unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza,
Unaweza, Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Yesu, unaweza, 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 hakuna kama wewe. Unaweza, Na wazazi wangu Baba, wewe unaweza Baba.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Hey. Yale yameshinda madaktari Baba, wewe unaweza.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Oh. Yale yamenishinda na moyo wangu Baba, wewe unaweza Baba.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Oh. Oh. Yale yamenishinda uwezo wangu Baba, wewe unaweza Baba.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Yeah. Oh. Yale yamenishinda akili zangu, wewe unaweza Yesu wangu.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Oh. Yale yamenishinda mawazo yangu Baba, wewe unaweza.
Yale usiyoweza Bwana anaweza.
Oh. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu,
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
lililo gumu la kukushinda. Hakuna jambo lililo gumu la kumushinda huyu Yesu.
Kuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Oh, lililo gumu la yeah. Hakuna jambo lililo zito la kumushinda Bwana Yesu.
Kuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Lililo gumu la kumushinda. Yeah. Ni lipi jambo lililo gumu la kukushinda ewe Yesu wangu?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Oh. Ni gani Baba lililo gumu la kukushinda ewe Yesu wangu?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Yesu Baba. Oh. Ni gani kwako lililo gumu la kukushinda ewe Yesu Baba?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Baba, ewe Yesu wangu.
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu.
Hey. Inua tu moyo wako mbele za Mungu aliye hai tu. Yeye anaweza tu, hakuna linalomshinda. Ondoa shaka, miujiza juu yako. Kuna rasilimali za mbingu ziko juu yako. Roho wa Mungu akusaidie, Roho wa Mungu akusaidie. Anaweza mambo yote, hakuna na halitawahi kuwepo la kumshinda Mungu aliye hai. Halitawahi kuwepo la kumshinda Mungu. Aidha limeshinda madaktari, madaktari si Mungu. Aidha limeshinda wazazi na akili. Yesu yupo, yu hai na anaweza. Anasema yeyote anayeamini tu ataona utukufu wa Mungu. Achilia moyo wako, ondoa shaka, wacha iwe kama ilivyopangwa na mbingu. Mbingu itafanya na kutenda. Achilia moyo wako, ondoa akili zako na mawazo yako kwenye mambo ambayo naona hayawi. Acha mbingu itende. Usidauti nguvu za Mungu. Mwendee Mungu, mruhusu sasa atende yeye kwa maisha yako. Yesu alikufa na akafufuka, alishuhudia manabii na alijidhihirisha. Waliokuwa waoni alijidhihirisha wakamuona. Mpendwa, Yesu yu hai. Yesu ashasikia kilio chako, ashaona unayopitia, ashaona wanaokutesa, ashawaona. Yeye yu hai, anaona. Bwana Yesu, tawala umati huu, tawala uzao huu, tawala wanao hao, tawala mfalme, tawala Jehova. Yeyote aminie akutane na wewe, yeyote aminie, yeyote ondoaye shaka akutane na muujiza wako, yeyote ondoaye shaka akutane na nguvu zako. Yale ambayo yalitazamwa kwamba ni magumu, wale wachawi ambao Fanya wana nguvu. Yeyote aminie Bwana Yesu aondolee, muondolee mchawi mbele yake. Panda ngazi ya imani, penda katika ngazi ya imani ya kwamba Yesu yu hai na anatenda, ya kwamba nitaishi katika kufanikiwa, ya kwamba sitakufa nitaishi. Oh. Yesu ni Mungu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayetenda tena na tena, wewe ni Mungu usienda mbali na agano lako, wewe ni Mungu ukiahidi unatenda. Kila mwanadamu chini ya jua ni ujio wako na kusudi lako. Mfalme wa falme, yeyote aminie akutane na neema yako na nguvu zako na uweza wako. Uweza wako Bwana Yesu utawale na kutanda. Kubaliana na neno la Mungu aliye hai, kubaliana na neno lake ya kwamba ni kweli na ni amina. Ni kweli na ni amina. Alisema utapona na utapona. Alisema utafanikiwa na utafanikiwa. Yeye aliyefunga atafungwa, yeye aliyekamata atakamatwa, maana mbingu haina dhuluma. Yeye aliyekudhulumu maishani mwako, mbingu ipo hai inatenda. Bwana Yesu, ijulikane ya kwamba uhai, ijulikane, mtu akujue, mtu akujue, falme zikujue, dunia ikujue ya kwamba Mungu hai, ya kwamba ujuu ya vyote, ya kwamba unaweza mambo yote, ya kwamba unaineemesha mtu, ya kwamba unaheshimisha mtu. Uijue, dunia ijue, jifunue, dunia ikutambue, jifunue, mji huu ukutambue ya kwamba uhai. Ee Yesu mwenye neema, jidhihirishe mwenyewe, dunia ikutambue, maana pasipo ishara wataamini, lakini unapoziachilia ishara dunia itaamini, wanadamu wataamini. Tukuka mwenyewe Jehova, jitwalie utukufu kwa ajili ya utukufu na uwezo wa jina lako kwa maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu, you are the final say. You are the final say. You are the final say. Achilia wako, ondoe shaka. Unaenda kuona utukufu wa Mungu. Unaenda kupiganiwa mchana wa leo.